MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi chetu DA'AWA MTAA KWA MTAA leo kimejaliwa kuwa sehemu hii ya Lamu, sehemu ambayo kwamba ni jeti inaitwa KPA hapa Lamu. Tunaendeleza kipindi chetu cha DA'AWA MTAA KWA MTAA. Tunauliza swali moja, ukijibu unapata zawadi na ukikosa jibu bila shaka sisi ni wakarimu kupita maelezo. Tunakupatia elimu ya bure na zawadi ya kushirikiana na sisi. Endelea kuwa nasi tuone watu wa Lamu. Je, tutaelimika na wao au sisi tutawaelimisha na tutawapatia zawadi ya kushirikiana na sisi? Mwongozaji wa kipindi hichi si mwingine ni yule ulimzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muite Abu Abdul Kafi. Tuweni pamoja tuone watu wa Lamu vipi watatujibu. Je, ni dhambi lipi mtu akilifanya amali zake zote mzuri alizozifanya katika maisha yake hubatilika na kuharibika?
Zina.
Ni?
Zina.
Una uhakika?
Na hakika.
Ah, sawa. Je, ni dhambi lipi mtu akilifanya amali zake zote hubatilika, zote hubatilika, yani huharibika kwa kufanya hilo dhambi moja tu? Je, ni dhambi lipi?
Dhambi ni kumwendea bibi ya mtu, kumwendea bibi ya mtu.
Kumwendea bibi ya mtu ndio ukifanya amali zako zote zinabatilika.
Zote.
Una uhakika?
Na hakika.
Ah, mashallah. Je, ni dhambi lipi mtu akilifanya amali zake zote zote hubatilika?
Kifanya makosa ya
Je, ni dhambi gani ambalo kwamba mtu akilifanya amali zake zote hubatilika?
Ni shirki.
Una uhakika mzee?
Na hakika.
Hebu jaribu kufikiria vizuri, nisije mimi nikaondoka na zawadi yangu.
Shirki. Shirki.
Ha?
Shirki ndio hiyo ni makosa ambayo kwamba hao Mungu hasamehe.
Aseme.
Wote wafanyao waweza kusamehewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hilo shiriki hilo ni jambo Mungu halitaki.
Mimi sijauliza dhambi ambayo kwamba haisamehewi. Nimeuliza dhambi ukifanya amali zako zote zinabatilika.
Ni shirki.
Ni shirki. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Sasa bwana, jawabu ni dhambi lipi? Tumeuliza ni dhambi lipi ukilifanya amali zako zote zinabatilika. Ukasema dhambi gani?
Zina.
Zina. Lakini jawabu dhambi ni ushirikina. Ndio ukifanya amali yako yote inafanyika nini?
Inamalizika.
Umepata elimu hujapata?
Napata.
Sasa tunaomba tukupatie zawadi ya kushirikiana na sisi, sawa?
Nashukuru.
Zawadi ya kushirikiana na sisi ni hii hapa. Shika hiyo. Hebu angalia ndani, labda bahasha iko kavu hiyo.
Asante.
Kuna shilingi ngapi?
100.
Ulitarajia kuja jetu utapata hiyo? Umeitolea jasho? Umeihangaikia? Unatoa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu?
Nasema asante. Kipindi kiendelee na maendeleo. Mungu akipe maendeleo mzuri, kipindi chetu kiafikie mzuri.
Mashallah. Shukran sana, barakallahu fik. Zote dhambi ukilifanya amali zako zote zinabatilika, ni dhambi la ushirikina. Ilikuwa wajua hiyo?
na
Sasa ndio nimekuelimisha. Ni dhambi gani ambayo kwamba ukilifanya linabatilisha amali zako zote?
Kishirikina.
Ushirikina, mashallah. Kwa hiyo nimekupa elimu ya bure. Naomba nikupe zawadi ya bure. Sasa geuka basi nikupe zawadi. Shika bahasha hiyo. Shilingi ngapi hiyo? Angalia ndani, labda nimekupatia 500.
Shilingi 50.
Shilingi 50. Hebu angalia vizuri. Alafu kuna shilingi 50 imezidi hiyo nyingine nirudishie mwenyewe.
Shilingi 100.
Shilingi ngapi?
100.
Nipatie 50 sasa. Silikuwa unasema ni 50. Kwa hiyo 50 hii moja nirudishia mwenyewe. Wewe baki na 50 moja. Sawa? Nichukua ongeza na hiyo. Watu wa neno gani la shukrani kwa kipindi chetu?
Asante.
Asante peke yake. 100 nzima kwa asante tu.
Tunashukuru.
Mashaallah, alawidi. Barakallahu fik. Shukran sana. Mashaallah, mzee bado akili yako yakumbuka vizuri. Mashaallah. Shukran sana. Mimi naomba nikupatie zawadi ya kushirikiana na sisi.
Inshallah niko pamoja.
Sawa bwana. Zawadi yetu ni hii hapa bahasha.
Asante.
Ni zawadi ndogo lakini itakufurahisha.
Hakuna neno.
Naomba uangalie, labda nimekupa bahasha kavu.
Hakuna neno.
Iangalie, angalie kwanza uhakikishe. Unajua sisi binadamu tunaweza kuwa tumesahau tukampatia mzee bahasha kavu, afika huko atakununua samaki, yapata bahasha peke yake.
Asante. Shukrani.
Shukrani.
Basi mimi pia niko sehemu kutoka, pia mimi ni kutoka Ndau. Na kazi yangu kubwa niko katika hii kazi ya kubalikisha dini, niko tablighi.
Mashallah.
Naenda sehemu nyingi hivi, niko Somalia, hapa hapa kila mahali naenda.
Mashallah.
Nashukuru sana pia.
Mashallah.
Tuko pamoja wakati wote mwanangu.
Mashallah. Shukran sana.
Asante.
Barakallahu fik. Alhamdulillah, hapa tukiwa ndani ya jeti karibu na KPA, ukinyorosha hivyo unashuka sehemu inaitwa Mkunguni. Tunahitimisha kipindi chetu na mzee wetu huyu ambao kwamba tumeuliza swali, je, ni dhambi lipi mtu akiweza kulifanya amali zake zote hubatilika? Na bila shaka alhamdulillah tumeelimika na majibu yaliyotolewa na mzee wetu kutoka Ndau. Amali ambayo kwamba ukiifanya amali zako zote hubatilika si nyingine isipokuwa ni ushirikina, pale Allah alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukifanya ushirikina amali yako yote itaweza kubatilika. Bila shaka wewe mtazamaji umeweza kuelimika na mimi nimeweza pia kuelimika. Tuendeleeni kufuatilia vipindi vyetu kama hivi tupate kuwakomaza na kuwakumbusha mengi mnayoyajua au mengi msiyoyajua, tupate kuwaelimisha. Mpaka hapa mwendeshaji kipindi ni yule ulimzoea Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda muite Abu Abdul Kafi, tukiwa ndani ya Lamu Jeti karibu na KPA. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.